Je, unajua matumizi ya vyungu kwa wale watoto wa mjini watajiuliza mengi hapa. Sasa huko Simiyu, mitungi inayofinyangwa kwa udongo wa asili ni friji ya kupozea maji ya kunywa kwa wananchi waishio vijijini na baadhi ya waishio mjini. Fuatana na mwanaridhia wetu kutoka Bariadi mkoani Simiyu.
Mila na desturi za kabila la Wasukuma, matumizi ya vyungu ni jadi ya enzi za mababu katika kupikia chakula na maji ya kunywa. Inanilazimu kufika katika eneo ambalo kunafanyika shughuli za ufinyanzi vyungu zaidi ya kilomita 7 ili kujionea ubunifu huo. Na hapa napata maelezo ya faida ya matumizi ya vyungu.
Chungu kikubwa cha kuwekea maji ni bora zaidi kuliko wale wanaoweka kwenye friji, maana tangia babu zetu walitumia maji ya kwenye chungu na ni mazuri, yana ubaridi zaidi na ubora zaidi. Ninawashauri Watanzania wote tutumie vitu vilivyo vya kwetu.
Maji unaweka humu, anakuwa kama friji, na unaweka na soda humu, unakunywa kama friji. Watanzania wenzangu na wasi tutumie hichi chungu.
Vikundi vya wakina mama wanaotengeneza vyungu ili kuhakikisha wanahamasisha jamii matumizi ya vyungu, halmashauri ya mji wa Bariadi inawashika mkono ili kuwezesha upatikanaji wa malighafi ya kufinyanga.
Tunamshukuru Magufuli pamoja na Mtaka na Kiswaga, wanatujali, wanatupa mkopo.
Tuna kikundi cha Upendo ufinyangi wa vyungu. Kwa kweli nikiangalia tumeanza kipindi cha zamani. Wakina mama zetu tumewakuta wameshaanza kufinyanga, wakatufundisha kuchimba udongo, halafu tunafinyanga sasa hii vyungu.
Je, wanaotumia vyungu hivyo wanalipi la kuambia Watanzania?
Ni mara ukipikia vile, na hata kama ni mboga unapikia, hata kama ni ugali unasongea, hata kama ni wali unabidi unapikia. Vinatunza joto, ugali unakuwa wa moto, mboga inakuwa nzuri.
Afisa mtendaji wa kata Nyangokolwa Enos Lupimo anasema fahari yake ni kuona matumizi ya vyungu yanaongezeka na ni fursa kwa kina mama kujiongezea kipato.
Kwa hiyo tuliwahamasisha wakina mama wajiunge kwenye vikundi ili waweze kupata mikopo ya halmashauri, na wakaitikia wito, tukawawezesha kwa maana ya kuwapa elimu ngazi ya kata mpaka halmashauri yetu ya mji. Kwa hiyo wakaitikia wito kwa sababu wana utaalamu wa kufinyanga vyungu, tukaona wanaweza wakajipatia kipato, wakafanya shughuli zao bila kumtegemea mtu yoyote. Kundi viwili vimetengeneza jumla ya majiko na vyungu 1600.
Kutoka Bariadi mkoani Simiyu, Pasco Michael wa TBC Arizio.